Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya DarLiveTrends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz, na Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli wamekuwa wakivutia na wamekuwa wakipendwa sana na mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz. Na Naseeb Junior amekuwa akipendwa kwa sababu ni moja tu, kama si mbili wala tatu. Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz ambao wameweza kufanana sana na Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja amekuwa akiamini kwamba haya yote ni kwa sababu ya vile tu ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa blessed sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana Naseeb Junior imekuwa ikitoka kopi kabisa halisi ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kila mmoja asingeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kutoa kopi ambayo kusema za ukweli kila mmoja angeweza kuikubali na angeweza kuiappreciate. Unaona kabisa mtoto wa Tanasha Donna Oketch amekuwa hahitaji maswali mengi sana wala vipimo vingi sana kuonyesha kwamba mtoto yule pale ni wa Diamond Platnumz au sio, bali kopi ile pale inajionyesha kabisa dhahiri wazi kwamba Naseeb Junior ni mtoto wa Diamond Platnumz. Bwana Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakifanya vituko tofauti tofauti, na hili kubwa ambalo Naseeb Junior ambazo ameweza kulifanya, kusema za ukweli kila mmoja amebaki mdomo wazi, kwa sababu kila mmoja hajaamini kama kweli Naseeb Junior angeweza kufanya vile. Naseeb Junior ameonekana akiwa mtundu sana na akifanya vitu tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikimshangaza sana mama yake, kwa sababu mama yake Tanasha Donna Oketch amekuwa akisema kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakishangaza sana, kwa sababu amekuwa akifanya vitu ambavyo wewe hauwezi kudhani kama huyu ni mtoto, kwa sababu Naseeb Junior unaweza ukamwambia kitu fulani ambacho unaweza kuamini kabisa hawezi akaamini maana yake, lakini ukakuta amekuvimbia na amekunja sura kama vile ya simba. Bwana, kitu hichi hapa kimekuwa kikimshangaza sana Tanasha Donna Oketch, na akijiuliza kwamba Naseeb Junior ni mtoto wa aina gani, kwa sababu ni kama vile mtoto wa maajabu na mtoto wa tofauti sana ukilinganisha na watoto wengine ambao ni wa Diamond Platnumz. Lakini Tanasha Donna Oketch akiamini kabisa hii yote inatokana labda kwa sababu tu Mwenyezi Mungu ameamua kumweka hivyo Naseeb Junior, na ameamua awe anaishi kihivyo na awe ana akti kihivyo. So ukiita kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto wa maajabu utakuwa haujakosea, kwa sababu Naseeb Junior bwana amekuwa akizaliwa katika maajabu tofauti tofauti, na kama vile utaweza kukumbuka kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watoto ambao wameweza kuzaliwa siku moja, tarehe moja, mwezi mmoja na baba yake Diamond Platnumz Simba. So kitu hicho hapo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu kama hawa ni wachache katika dunia hii hapa. Ukikuta mtu ambaye amezaliwa siku moja, tarehe moja na mwezi mmoja kama baba yake, basi ujue kitu hicho hapo sio mchezo na wala sio kitu eti cha kuchukuliwa poa hata kidogo. Hayo ni maajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumpatia Naseeb Junior. Na Naseeb Junior ni mtu ambaye kusema za ukweli akikasirika unaweza ukaona ni kama vile simba amekasirika, kwa sababu wamekuwa wakifanana sana kwa kila kitu, kuanzia macho mpaka kichwa mpaka uso mpaka sura mpaka kila kitu yani. So bwana, ni kama vile kila mmoja anaweza kuona kwamba Zari the Boss Lady amekuwa na mambo yake, na kwa sasa hivi ni kama vile hataki tena kujihusisha na zile competition ambazo Diamond Platnumz amekuwa akiziweka kati ya baby mamas wake, ambapo namzungumzia Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady, lakini pia Hamisa Mobetto. So bwana, Zari ni kama vile amejitoa na kukubali tu kwamba kama anaolewa Tanasha Donna Oketch basi bora tu aolewe, kwa sababu yeye kama vile anaona kabisa vitu ambavyo anaviwaza viwe vimekuwa tena haviwi, kwa sababu tunaona kabisa Zari the Boss Lady ni mtu wa aina gani, ni mtu fulani ambaye amekuwa akijiamini katika maisha yake na akiamini yeye kama yeye anaweza kusimama kwenye maisha yake bila kuwa na mwanaume yoyote. So kitu hicho hapo ndio ambacho kimekuwa kikimpa confidence kubwa sana Zari the Boss Lady na kuonekana kama vile anataka kumwachia tu Tanasha Donna Oketch Diamond Platnumz. So kitendo bwana cha Diamond Platnumz kupendana na Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema ni kitendo ambacho kingeweza tu kutokea, kwa sababu tunajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz waliweza kutoka. Hivyo kila mmoja lazima angeweza ku appreciate au angeweza kukumbuka kile kitu ambacho aliweza kukifanya kati yake yeye na mwenzake, na ndio maana Diamond Platnumz inaelekea yeye kama yeye kuzungumzia kwamba yeye na Tanasha Donna Oketch watakuwa atapendana milele, kwa sababu kwanza moja pia kitu ambacho unachotakiwa kuzingatia ni kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa na mtoto. Kwa hiyo yule mtoto lazima awe anawapa zile interaction ama yale mahusiano yao lazima yasiwe yana katika. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kinaweza kusababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kuweza kupendana sana, kitu ambacho watu wengi hawafahamu kama hilo linaweza kuwa chanzo ama kinaweza kuwa kitu ambacho kinaweza kuwaweka karibu sana kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, kitendo cha Tanasha Donna Oketch kumsifia Diamond Platnumz, kitu hichi hapa ni kitu ambacho kinadhihirisha kabisa na kinaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda na wakithamini kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz, na huu tunaweza kusema kwamba huu ndio ungwana, na Diamond Platnumz kitu hiki hapa kinaweza kumbeba sana kutokana na kile ambacho kinaonekana na kinadhihirisha kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ama mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya hard working kuhakikisha tu kwamba jina lao halishuki, lakini pia kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anabaki kuwa katika mstari ambao umenyooka katika kuhakikisha kwamba watu wanaweza kupata burudani kubwa sana na watu wanaweza kufika malengo yale ambayo kila mmoja anategemea kwamba angeweza kufika. Na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa akiunga mkono sana kazi ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa hii hapa ni time yako ambayo wewe unaweza kudrop ama kucomment chochote hapo chini na kutuambia chochote ambacho una think kutokana na situation hii hapa ambayo nimeweza kukuelezea. So unaweza kudrop comment yako, hakikisha kwamba unatumia lugha fulani ya kistaarabu ili mtu mwingine aweze kukuelewa na aweze kurespondi comment yako. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.